Saizi dada. Samahani. Ndugu wako nina njaa kweli kweli. Umesaidia hata ukoko.
Hapa tulisho watoto yatima ndugu yangu upo. Pambana na hali yako eh. Si ushaelewa kipande hiko?
Siri nzito.
Unaenda wapi?
We kijana. Hebu njoo mara moja. Hebu nenda pale kanawe kwanza. Hapo uje. Karibu. Taratibu, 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 usiwe na wasiwasi. Chakula ni cha kwako. Sawa? Kula.
Habari yako?
Salama.
Au jambo dada?
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Vipi unaendeleaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri kabisa.
Ndio. Kuhusu ile swala lako limeisha kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri.
Hivi unaitwa nani?
Naitwa Muhu Mohamed.
Oh, Mohamed. Unatokea wapi na unaishi wapi?
Natokea kijijini.
Unatokea kijiji gani?
Katalunya huko.
Okay, na hapa mjini unaishi sehemu gani?
Sina pa kuishi bulaza.
Basi ni swala kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama unaendelea vizuri, basi ni jambo jema.
Mbona kaa huku?
Mimi nakaa hapo nyuma, sikai mbali sana na hapa.
Haya, poa.
Basi haina shida.
Haya. Tuondoke shoga yangu.
Subiri kwanza. Unamjua yule?
Namjua.
Unakumbuka nilipokuambia pale kibarazani?
Nakumbuka.
Basi baba yenyewe ndio huyo.
Sio bwana, yule ni mganga, sio mchawi bwana.
Mganga?
Ndo alonitibia mimi yule.
Basi mimi nilikuwa sijui.
Taratibu sio kaanguka.
Haya baba.
Maana huku bwana maji yakianza kuporomoka huku yanatuharibia barabara. Oya, vipi mbona umesimama?
Twende blaza. Bulaza, bulaza, samahani blaza. Samahani bulaza. Kama safari bado ni mbali, mimi naomba niishie hapa blaza.
Tumeshafika. Ondoa wasiwasi. Nyumba ni ile pale. Sema tu tunapita njia hii ili tutokee uani. Sawa? Kuwa na amani kabisa. Usiwe na wasiwasi.
Samahani blaza.
Haina shida. Sasa ndugu yangu, hapa nimeshafika kama unavyoona.
Ndio.
Ninapo. Karibu sana.
Asante blaza.
Usiwe na wasiwasi kabisa kama nilivyokuambia. Sema nini? Subiri hapo nichukue mkeka. Nakuja.
Mbona na mashaka na huyu jamaa, asije kawa kama wale walionitapeli, maana simwelewi mwelewi.
Sasa ndugu yangu, wewe ondoa shaka kabisa.
Sawa bulaza.
Hapa umeshafika. Usiwe na wasiwasi kabisa. Kema nini? Karibu tukae. Samahani ndugu yangu. Unajua pale tulishindwa kuongea vizuri. Lakini nakumbuka uliniambia unaitwa Mudi vile.
Ndiyo bulaza.
Okay. Hivi Mudi, wewe ni mwenyeji wa wapi haswa?
Katalunya,
Katalunya. Katalunya iko wapi hiyo?
Kigoma ndani ndani huko.
Oho. Sawa sawa. Kwa hiyo na hapa mjini ndugu zako ulisema wanaishi wapi?
Bulaza. Stori ndefu bulaza.
Mjukuu wangu Mudi, leo mimi nimekuita hapa, nataka nikueleze yenye maana. Mjukuu wangu, hii dunia tunapita, kutangulia kwa mama yako, hiyo ndiyo mwanzo wa safari yake. Yeye ametangulia na sisi tutafata. Mama yako alikuficha siri kubwa sana mpaka umefikia umri huo, haujaijua siri ya kifo ya mama yako. Alikuficha, alikuwa na lengo zuri. Nakupa barua hii uisome kwa makini sana.
Ukishuka rangi tatu, nenda katika kituo cha magari yanayokwenda Kariakoo. Shuka kituo kinachoitwa Kaziziali. Ukifika hapo uliza uwanja wa Sifa, na ukifika hapo uliza kesi ya Hekima. Muulizie mtu mmoja anaitwa Mutambo, ni maarufu kwa kuchimba visima. Ukimpata huyo, basi utakuwa umempata baba yako Muhammad Rajabu Mnette. Safari njema mwanangu.
Huyo baba yako ukimpata, siri ya kifo cha mama yako atakwambia chote.
Oh, siri siri nzito, siri nzito, oh. Yaliyojificha, yaliyojificha yasikie kwa mwenzako, kama hujui utajuta isee. Yaliyojificha, yaliyojificha, yaliyojificha yasikie tu kwa jirani eh. Nimezunguka kote kutafuta, lakini bado sijapata. Nasubiri labda anipe Maulana. Siri nzito, siri nzito, siri nzito, siri nzito.
Jamani, jamani, begi langu niliweka hapa jamani. Ah.
Pole sana ndugu yangu, ila usijali, tutaishi wote pamoja hapa kwa sababu mimi mwenyewe naishi peke yangu. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa. Umeona? Nimependa sana kampani yako.
Bulaza, asante sana. Mungu atakujalia kia Mungu bulaza, asante sana bulaza.
Inshallah, usijali. Naam ndugu yangu,
Niambie.
yule mgeni ambaye nilikwambia ni huyo dogo.
Okay. Kijana, samahani, nilikuwa na maswali kama matatu naomba nikuulize.
Sawa sawa, bila shaka.
Una muda gani kazini toka ulipoanza kufanya kazi yako?
Nina uzoefu, naona kama vile miaka 2 inagonga.
Ulisomea au ni utundu utundu tu?
Hapa kweli tu nisikufiche, nikwambie tu ukweli. Nimesomea.
Okay, anyway. Kinazi.
Naam, naam.
Kwa mujibu wa uzoefu uliokuwa nao, ninaweza kusema unanifaa. Kwa sababu miaka 2 ni mingi.
Mingi kwa kweli.
Ina maana ana experience ya kutosha.
Sawa sawa.
Ya, mimi ningependa kumpokea. Lakini ninampokea kwa kupitia mgongo wako.
Kweli ndugu yangu.
Of course natumai kwamba utakuwa ni mtu mmoja mtulivu kama nilivyosema hapo awali, na nitakutegemea kwamba wewe ndio utakuwa kuwa mlinzi wangu wa baadhi ya mali zangu zilizokuwa pale nyumbani.
Sawa sawa.
Mimi nafikiri sina mengi zaidi. Zaidi ni kwamba nafikiri Jumamosi ijayo tutamleta, ataanza kazi moja kwa moja.
Ndugu yangu Mudi, mimi nimekuita hapa tuongee mawili matatu. Unajua sasa hivi wewe umeshakuwa mwenyeji, japo sio sana, lakini kidogo ni mwenyeji.
Karibu sana bwana mdogo.
Asante kiongozi.
Okay, nimekuita nikiwa na maongezi machache kidogo, kwa sababu siku ile ya kwanza tukaweza kuongea vizuri. Kwa hiyo nimekuita ili tuweze kufahamiana zaidi.
Mimi ninapoishi hapa, usinione naishi maisha mazuri kidogo. Mimi huwa najishughulisha na biashara ya kuuza mitumba. Naenda zangu mjini, nanunua mitumba, napita kutembeza mtaani.
Uliniambia unaitwa nani vile?
Kiongozi, nilikwambia jina langu naitwa Kimokozi.
Sawa. Kimokozi ni mwenyeji wa mkoa gani wewe?
Kiongozi, mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Kigoma, kata Mungonya, lakini kwenye huu mji wa Dar es Salaam niko kama mtafutaji.
Sasa nimekaa nimefikiria, nimeona ndugu yangu usikae bure kwa hapa mjini, na isitoshe wewe ni mtoto wa kiume, unatakiwa ujishughulishe. Sasa nimefikiria, unaonaje kama na wewe nikakupa mtaji wa biashara ili ufungue uuze mitumba?
Bulaza, utakuwa umefanya la maana sana bulaza. Hapa mjini kazi hachagui bulaza. Kazi yote inafanywa bulaza. Yaani hapa ni kazi moja tu ambayo kuiba ndo dhambi tu bulaza. Lakini kazi nyingine zote bulaza unafanya tu.
Ni kweli
Mimi nitafanya kabisa bulaza.
una akili sana.
Hapo napopoona ndipo napokaa mimi. Karibu sana.
Asante, asante kiongozi, bila shaka.
Kikubwa ni uaminifu.
Kwa hilo ondoa shaka, yaani katika watu waaminifu na mimi nimo kwenye hilo kundi la watu waaminifu na wajua kwenye hii dunia yetu ya sasa, basi ujue na mimi siwezi nikakosa.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, tutakuwa tunazunguka wote mitaani na kufundisha mitaa ya kila aina, uwe unauza mitumba.
Sawa bulaza.
Sawa?
Kama anavyokuambia bulaza, Mungu atakujalia bulaza.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu.
Hakika Mungu anakuona bulaza.
Usiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Sawa?
Sawa sawa bulaza.
Unapofanya kazi hapa, fanya kama vile upo nyumbani kwako. Kitu cha hapa kione kina thamani kama kitu chako.
Sawa sawa.
Sawa. Basi karibu sana.
Asante.
Jisikie kama upo nyumbani, tuweze kusaidiana kwenye safari hii ya maisha.
Ndio, ndio. Sawa sawa, bila shaka.
Mimi nina duka langu pia, duka langu la nguo. Nafikiri siku ninavyozidi kwenda basi tutazidi kwenda pia kule ukalione ili maisha yaendelee.
Sawa. Sawa sawa.
Basi tuko pamoja, nafikiri tutaenda kuelekeza sehemu ya kwenda kufikia pale kwa mizigo yako ili uanze safari yako ya kazi.
Sawa sawa kiongozi. Sawa kiongozi, umenisaidia maisha kweli baba.
Usijali bwana.
Sawa sawa.
Sawa.
Bosi wangu amekatua wapi akakiti hapa? Mbona kadogo sana. Anataka nivunje uti wa mgongo. Na hizi ajira za mjini hizi zimekuwa adimu kweli kupatikana. Basi baba mimi nipo mneema huu mwaka. Mpaka nalitoa kupiti kama kwa namna hii.
Siri nzito.
Habari kaka.
Salama, vipi hali?
Safi, popoa.
Ah, mimi niko poa, sijui wewe.
Mambo.
Poa.
Eh?
Vipi kakaangu, wapi umetoka?
Mimi nitoka zangu Karume huko kuchukua mzigo na rafiki yangu huyo hapo, ndo tunarudi saizi nyumbani.
Aya kakaangu, na mimi nipo na shoga yangu hapa, tunaenda sokoni. Sinajua tena mchana huu.
Ah, sawa sawa.
Huyu ni kakaangu anaitwa Kinazi. Baada huyu ndo mimi, baada mimi ndo yule.
Ah, hilo uloniambiaga.
Ndo yule yule.
Oh, eh, eh, mm. Oh, siri nzito.
Huyu ni rafiki yangu anaitwa Mu. Ndo nafanya naye biashara hii ya nguo.
Ah, nashukuru kumfahamu.
Nipo naye kule nyumbani, ndo hivyo tupo katika michakato ya kuuza uza nguo zetu hizi kama unavyojua mwenyewe.
Ah kaka.
Haya, poa basi. Mchana mwema bwana.
Aya, acha si tuwai.
Haya, poa poa.
Aya.
Mtani kwetu ni porini.
Sasa si kule porini huku mjini. Kwa hiyo ndugu yangu zoea mazingira ya huku. Umeona bwana?
Wewe acha tu.
Ila
Ona.
nini tena Mu?
Ni begi langu. Ni begi langu hili, begi langu. Na hizi nguo zangu.
Kumbe hili begi lako?
Ndio, ni begi langu, si nimepata nini ba?
He. He.
Mungu mkubwa. Mungu mkubwa mwanangu, ngoja tuangalie na humu.
He.
Hamna.
Hamna nini tena?
Libarua langu na hela.
Ah. Sikiliza Mu, kwa sababu umeshapata ile begi, sawa? Umelipata ile begi na nguo zako zipo salama. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Hivyo vitu vingine tutatafuta tu, si unajua? Usiwe na wasiwasi. Hawa naona wauni tu wa mtaani hapa.
Limefikaje sijui huku.
Do, pole sana ndugu yangu. Ah! Mradi nguo zako zipo salama. Usiwaze. Ndugu yangu, kwanza naomba unilie radhi kwa sababu hili tukio nahisi aliyofanya ni ndugu yangu. Kwa hiyo naomba nisamehe sana mimi. Nisamehe sana sana sana.
Usijali baba, hayo yote mimi nimeyamaliza. Na kuhusu hela mimi nimesamehe kwa sababu wewe ndio umenipokea.
Nashukuru sana ndugu yangu kwa kunisamehe. Na nakuahidi tutakuwa bega kwa bega mimi na wewe.
Sawa, mimi sina shida.
Asante sana.
Sawa.
Nashukuru.
Osh, osh. Ah, mwana jini, mwana jini, mwana jini. Kandi mshedede, mshedede. Elimaiza, Elimaiza, Elimaiza. Najiuliza una ubinadamu gani wewe? Hata sijui kwangu umependa nini wewe? Wakati sina mbele, sina nyuma, takupa nini ushangai, ushangai? Mwenzako si ndondondo, si chururu, takupa nini ushangai, ushangai? Kwenu magari ya kifahari yamepaki wani, huku kwetu baskeli itakuwa.
Haya yote mmeyataka nyinyi. Wewe pamoja na bi mkubwa, pamoja na mzee pia. Siwasemei vibaya japokuwa amefariki. Samaki mkunja angali kuwa bado mbichi, akishakauka muwezi tena. Eh? Mamdogo nyinyi hao mmemlea vibaya huyu toka alivyokuwa mdogo mpaka sasa hivi. Alafu mnakuja unakuja unalaumu. Unacholaumu ni nini?
Sasa hili jambo ni swala la kukaa tu na kushauriana kwamba tunafanyaje ili akae kwenye level.
Hapa swala la msingi ni kumweka, kumwambia ukweli. Hataki tumtimue ndani humo. Haina haja ya kukaa na mtu ambaye haeleweki. We papi. Vipi?
Hivi mwanangu, haya masuala yako unayoyafanya utakuja kuyaacha lini?
Unamaanisha nini bi mkubwa?
Sasa hizi bulaza,
Nzuri tu, vipi mwanangu?
namshukuru Mungu. Nilikuwa nauliza bulaza, eti hapa kwa Azizi Ali kuna uwanja mkubwa wa mpira wa mguu.
Eh. Ah, uwanja upo. Uwanja ukikatiza hapo kuna uwanja wa Sifa huo hapo.
Ehe, huo huo. Huo huo wa Sifa blaza, nilikuwa naulizia.
Ukikatiza hapo kichochoro hicho hapo kitokeza tu utauona uwanja.
Hivi Papi, hii tabia yako utaacha lini? Eh? Na umelisi kwa nani wewe mtoto?
Blaza, ushaanza kuzingua. Haya maisha yangu nimeyachagua mimi mwenyewe. Kwa hiyo niache na maisha yangu.
Wewe sikiliza. Tambua unaongea na nani, sawa? Sio unalopoka lopoka tu. Nitakutia vitasa sasa hivi, umesikia? Papi, naomba unisikilize kwa makini. Hii tabia yako mimi nimeshaichoka. Na mamdogo pia kaichoka. Hatuwezi tukakaa na mtu mwizi katika nyumba yetu. Umeshindwa, tembea mbele. Sawa?
Sikiliza blaza. Nilishakwambia kabisa haya maisha yangu. Mimi sijawahi kufuatilia maisha yako. Fanya mambo yako blaza.
Oa we, usinikolomee. Mimi ndio nimeshakwambia. Hii kazi utaacha uache?
Siachi.
Bila shaka uwanja ni ule pale. Sasa sijui nianzie wapi sasa.
Shoga yangu, jana usafiri ulikuwa balaa. Nilifika kazini nikamkuta bosi wangu. Kachacha huyo, haelewi.
Kisa nini shoga yangu?
Sinichelewa, usafiri siku hizi shida. Machinga nao siku tunajazwa koo.
Papi, nitakuumiza, umesikia?
Mimi siachi, ndio nishaamua.
Papi, nitakutia wewe.
Hebu subirini, subirini kwanza.
Nimekwambia mimi siachi blaza.
Mimi sitaki ugomvi hapa.
Papi, nitakuumiza.
Haya ndo maisha yangu nimeamua.
Tunaelekezana tu, sitaki ugomvi.
Sikiliza mdogo, huyo anizingui
Oho.
Subirini, subiri, subiri.
chochote huyo hapo.
Sitaki ugomvi. Tunaelekezana. Hapa nyumbani kwangu sitaki makelele ya ugomvi.
We kavu blaza.
Oa wewe, sikiliza wewe, usinionyeshe kidole, umesikia?
Kinazi, hebu subiri kwanza Kinazi.
Mamdogo, niache kwanza nimuonyeshe huyu mtoto huyu, huyu mdogo wangu tu hapo anataka kunizidi mimi nani?
Nenda.
Wewe.
Mimi sitaki.
Jiangalie. Jiangalie Papi.
Kinazi.
Na wewe jiangalie sana blaza.
Hi.
Nakutamani wewe.
Hi, hi.
Utaingia hapa na 18 zako nakwambia.
Wewe nenda kapumzike kwanza.
Oya mamdogo, wewe ndo umezingua.
Mimi nilikuwa nakuelekeza hapa. Mdogo wako hali yake ndo kama hiyo. Jeuri sana mdogo wako.
Sasa ungeniacha mimi nimnyoshe huyu mtoto huyu, ningemweka sawa tu.
Hapana.
Ah, wewe mamdogo nao kavu tu kumbe.
Hawa watoto mwaka huu watanitoa roho.
Habari zenu madada.
Salama.
Samahani, nilikuwa naomba kuuliza.
Bila samani, uliza.
Eti huu ndio uwanja wa Sifa?
Uwanja wa Sifa ndo huu.
Nilikuwa nauliza gesi ya Hekima iko maeneo gani kwa hapa?
Gesi ya Hekima ilikuwa ile pale ni paa jekundu, lakini kwa sasa hivi ishavunjwa, ni nyumba ya mtu.
Mungu wangu. Nilikuwa nakuuliza kwa sababu kuna mzee mmoja ni maarufu sana kwa uchimbaji wa visima. Anaitwa Mzee Mutambo. Sijui anakaa maeneo gani kwa hapa.
Mzee huyo nilikuwa namfahamu ndio. Ila alikuwa anakaa nyuma hizo nyumba hizo. Sema ishafariki ni muda mrefu na familia yake yote waishaondoka.
Asante dada.
Haya sawa, karibu tena. Ila alikuwa anakaa nyuma hizo nyumba hizo. Sema ishafariki ni muda mrefu na familia yake yote waishaondoka.
Siri, siri nzito.
Huyo baba yako ukimpata siri ya kifo cha mama yako atakwambia chote.
Blaza. Kamkubwa. Heshima yako blaza.
Poa, vipi?
Fresh tu.
Kuna jipya gani?
Mbona kunja kunja sura blaza?
Tatizo mdogo wangu unazingua. Afu bi mkubwa kasha kusema sana mama mdogo. Umeona? Lakini wewe hutaki kumuelewa wala nini. Wewe unafikiri kwamba maisha haya mpaka lini?
Wewe mwenyewe unajua maisha yetu blaza.
Badilika basi.
Mimi sio kama napenda kufanya hivi vitu ila ndo vile tu.
Sawa basi punguza. Tatizo nazidisha sana.
Sasa sikia blaza, ngoja. Au chukua yote.
Au sio?
Ishi nayo ya chai au vipi?
Da, hapa fresh. Sema nini mdogo wangu? Mimi nakukubali ila punguza punguza bana.
Usijali blaza. Oya vipi?
Habari dada.
Vipi mwanangu, mbona legea legea? Lete tano basi.
Oya. Sister wangu hapo mdogo wangu, si unajua?
Ah, ndo huyu.
Ndo yule nilokuambia.
Ah, sawa sawa. Karibu dada.
Blaza, mshamba umemtoa wapi huyu?
Huyu rafiki yangu nipo naye hapa, si unajua tena. Kaja juzi juzi tu.
Ah.
Katoka Mtwara huko.
Kama kawaida. Fresh.
Karibu.
Mimi ndo naitwa Papi.
Ah, babi.
Mimi naitwa Papi Chulo. Ita Papi Chulo.
Papi Chula.
Unyama mwanangu.
Ah.
Oya blaza, mimi najikataa.
Poa.
Mwanangu, yaani hata sitambui. Hivi yule ni dada yako kweli?
Dadangu baba mmoja mama mmoja.
Mbona lipo kama dume?
Ah, si unajua tena? Watoto wa tauni walipolelewa lelewa na mzee nini, si unajua? Ndio hivyo mwanangu.
Oh.
Basi poa.
Vipi mjomba?
Nakwaje?
Safi mzima.
Kama kawa.
Sasa sikia bulaza. Umeona aka? Aka kanguo kana kutosha kabisa.
Subiri. Zinanitosha hizi. Mbona kama kubwa? Ah, mbona kama kubwa hizi?
Mjomba, angalia vizuri bana. Ah.
Sinaona mimi kama nao tena nini?
Mjomba, hii ya juu.
Zinanitosha. Eh?
Ngoja.
Eh.
Hii mjomba ya juu hii unaona hii? Hii inakutosha kabisa baba.
Afu kweli. Afu unajua mpaka twende Karume kote. Kwa nini? Karume mbali. Utakuwa unapitisha pitisha, umesikia? Mimi usikonde. Unipitishe pitisha koti.
Sawa sawa na hii nayo.
Koti kama hii. Koti kama la nani?
Mjomba, yani iko tunavyoiona kwa niaba ya majoto yale, humu ndo nakuja natulia. Baridi likizidi tu. Hii hapo inakupa mjoto.
Koti zuri. Wewe unanipitisha pitisha, umesikia? Pitisha pitisha pa.
Sawa sawa.
Mimi nitachukua.
Lakini sasa hii hata shilingi 7,000 tu.
Naona hamna watu.
Sasa hizi
Salama. Tulie. Tutambulishane basi bwana mdogo.
Niachie.
Ah.
Sijauza hata moja ndugu, zingine ziumu.
Asa 7,000 mimi sina. Wewe 7,000 pili sina. Pita siku nyingine mimi 7,000 nitakugea.
Basi sawa.
Ila sasa wewe unakaa mitaa gani?
Mimi nakaa mitaa hapo nyuma kwa jamaa mmoja anaitwa Kinazi.
Kinazi. Ah, Kinazi yule anapenda kuvaa makapelo. Yeye muda wote na mwamvuli kichwani.
Ndio huyo huyo.
Kafikiri mvua zinanyesha kila siku.
Yaani huyo huyo.
Ah. Basi sawa, mimi hilo haina tabu. Kinazi huyu mimi namjua. Kinazi namjua vizuri.
Sasa pale kwa Kinazi ukifika, we niulizie tu, nitakuwekea hata nguo hii. Si unakuja leo au kesho?
Basi mimi nitakuja, wewe usijali. Nitakuja huko huko.
Basi sikia, chukua hata namba yangu basi.
Namba, ah, mimi simu sina.
Basi.
Simu sina, nitakuja huko. Simu sina, nishakwambia. Usiki, nenda.
Wewe ni nani kijana?
nauliza nani wakati mimi humu kwetu?
Ah, sio kweli. Unaniongopea kijana. Wewe unaweza ukanidanganya mimi.
Mbona maneno mengi unanipisha nipite unipishe?
Wewe heshimu kazi za watu.
Hem, sogea.
Kama ushazoea kuwachezea wazee wenu huko, hapa kwangu gusa unati.
Kuneka kwa ajili nani hapa? Wewe. Wae. Wewe.
Shida nini bwana mdogo?
Afu wewe usinichukulie hivyo unakonichukulia.
Shida nini?
Si unanielewa? Wewe unifahamu vizuri nadhani, sawa? Wewe.
Kama hujafunzwa na mamaye, mimi ndio ulimwengu utakufunza.
Hebu sogea nipite. Sogea nipite.
Pumbafu mmoja wewe. Wewe unasahau kazi za watu.
Mimi mpumbavu, mimi mpumbavu.
Mimi nimewekwa kwa majukumu yangu na najua mimi mwenyewe.
Hebu sogea nipite.
Sawa? Mpumbafu mmoja wewe.
Mimi si mpumbavu, nitakuonesha upumbavu wangu.
Wewe mpumbafu, hauwezi ukanifanya chochote wewe. Mpumbafu wewe, hutaki kuheshimu kazi za watu. Hata kutandika kweli wewe.
Mwalimu, mimi nimekuja, lengo langu kubwa nahitaji msaada kutoka kwako.
Brother. Nimefika nyumbani hapa lakini nakutana na mpumbavu ananizuia kuingia ndani.
Watoto wa siku hizi hao wanajeuri sana.
Wewe mbwa ongea naye. Chika.
Pale nyumbani kwangu kuna mpwa wangu ambaye nimemtoa kijijini, Kwa lengo la kuja kuishi naye pale, lakini kutokana na changamoto za kielimu kule kijijini alifeli. Kwa hiyo nikaona asikae tupu, lazima nimuendeleze kwenye elimu,
Halo bosi. Ah, bosi samahani, samahani. Nilikuwa sijui kama ni kijana wako. Kwa sababu mimi nimeona amekuja sana ni amepapaa jua ni maneno yake simuelewi kabisa. Nisamee sana bosi. Yaani bwana mdogo, niko chini ya miguu yako.
Sijakutuma msogea.
Bwana mdogo. Subiri kwanza bwana mdogo.
Wewe nitakutia makofi hapa. Msogea.
Nilikuwa sijui bwana mdogo.
kwa sababu nimejua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu. Kwa hiyo ninatumaini naweza nikasaidiwa. Lakini vile vile nikijaribu kutafakari, nikaona mbona yupo mwalimu wa chuo ambaye nafahamiana naye. Kwa hiyo ikanipa urahisi wa kuja wewe kukueleza ili uangalie namna gani unaweza kunisaidia. Kwa hiyo kwa kifupi, mpwa wangu nahitaji nimlete chuo.
Sawa, nimekuelewa. Nitampokea mwanao, ila vya kuzingatia, ufuate sheria za shule. Inabidi muandalie uniform, viatu, soksi na begi. Kuna vikao inabidi tuwajibike. Mtoto wako nimempokea, fanya hivyo nilivyokuambia, kwa sababu mtoto wako wewe ndo mtoto wangu mimi, na watoto wetu ndo taifa la kesho. Tunapoacha bila kuwaendeleza hakuna maana. Nimekuelewa mzazi.
Kwanza nashukuru sana na Mungu akubariki kwenye hilo. Umetumia nguvu moja ya ziada sana, kwa sababu kama angekuja mtu mwingine wa kawaida ambaye humfahamu, nadhani hilo kidogo lingekuwa gumu kwa upande wake. Lakini kwa sababu ni watu ambao tumeshibana, na ndio maana hata mimi imenipa nguvu kuja kwako kwa ajili ya kuja kukueleza jambo hili. Kiufupi nasema nashukuru sana kwa msaada wako.
Halo, Kakinazi. Najma kadondoka.
Yaani nakwambiaje baba? Sisi ndo mabingwa hapa mjini. Yaani mjini hapa sisi ndo mabingwa.
Amna lolote.
Kwa sababu nyinyi mlikuwa mmekuja na mimbuzi kama yote. Yaani mbuzi kibao kwenye malori mmejaza. Sasa mbuzi wa nini?
Sisi mbuzi wale tumalete mle supu. Mle supu kabisa.
Alo. Safi za saizi. Samahani mtaalamu. Nakuomba mara moja ufike hapa nyumbani, kuna matatizo makubwa yametokea. Mdogo wangu kaanguka tena mara ya pili. Sielewi. Kweli kaanguka. Sawa sawa. Nakuomba basi haraka. Okay, sawa.
Oya vipi?
Safi.
Wai. We nini wewe?
Safi safi.
Oya blaza yupo nyumbani?
Nilimwacha muda tu. Sijajua sasa hivi.
Sikia, shika simu. Shika babu.
Nipe 3,000 hapo.
Siri nzito.
Vipi tena hapa?
Mtaalamu, kama nilivyokuambia kwenye simu, mdogo wangu kaanguka tena mara ya pili.
Ulifanya kama nilivyokuambia lakini?
Vile vile mganga, mimi nimefanya wala sijakosea.
Hapana, sio kweli.
Kweli mtaalamu, naomba nisaidie basi, naomba nisaidie. Najma,
Kinazi, ulikosea masharti.
Leta 3,000 ya shanga shanga nini babu, watu jikatae saizi.
Sasa mimi sina kitu.
Mwanangu midevu yote hiyo mwanangu nakosa tabu huku babu.
Hebu kumbuka vizuri ulivyofanya. Dawa nilokupa nyeusi na nyeupe, jinsi ulivyofanya ni vitu vili tofauti na nilivyokuagiza. Nakupa dawa hizi. Naomba uzingatie masharti nitakayokupa. Masharti yangu sio magumu sana. Kama utakuwa nao makini, basi haitachukua raundi, atapona na alitamsumbua tena tatizo hili.
Na kuahidi mganga, nitakuwa makini sana.
Asante. Nakupa maji haya. Haya maji ataoga mara tatu kwa siku. Namaanisha asubuhi, mchana na jioni. Atapasha maji ya vuguvugu asiyo ya moto sana. Pia atachanganya na hii dawa. Hakikisha unapima katika hichi kizibu. Ndivyo anaweka ndani ya siku 6. Kamata hii.
Sawa.
Usiogope, kamata.
Ah, sawa mganga.
Nakupa na hii nyingine. Hii itakuwa nakunywa katika chai. Anapima katika kizibu kidogo hichi. Anaweka katika chai anakunywa. Baada ya hapo, ahifadhi sehemu salama, kwa sababu ni hatari sana kwa watoto kuchezea. Na awe makini kufuatilia dozi, asije kaacha mpaka pale dawa zitakapoisha. Kamata hii.
Sawa.
Oh, Masongela we. Oh, Masongela we. Nakupa maji haya. Haya maji ataoga mara tatu kwa siku.
Najma, njoo mdogo wangu. Nimeshakuandalia maji ya kuoga, sawa? Na nimeshaweka dawa. Kwa hiyo ikifika jioni unafanya kama nilivyofanya mimi, unaweka kimfuniko hiki kimoja. Sawa? Ukishatia unamimina kwenye maji, unaenda kuoga. Naomba zingatia hilo.
Sawa kaka.
Maji haya hapa, chukua naenda kaoga. Najma.
Be kaka.
Kabla hujaingia ndani naomba kaa kwanza mama. Nadhani kwamba zoezi la kwanza limeisha. So limeisha kwa siku zote, limeisha leo tu. Siku zote, siku zingine unaendelea. Sawa? Sasa kuna dawa moja hii imebaki. Hii dawa hii unatakiwa asubuhi ukiamka, unapoandaa chai, unachukua hii dawa unanyunyuzia katika chai. Sijui.
Nakupa na hii nyingine. Hii itakuwa nakunywa katika chai. Anapima katika kizibu kidogo hichi. Anaweka katika chai anakunywa. Baada ya hapo, Ahifadhi sehemu salama, kwa sababu ni hatari sana kwa watoto kuchezea.
Ni kweli mganga, nimekosea.
Tatizo hili mimi siliwezi tena, limenishinda.
Ana pesa, ana pesa.
Na wewe sijaongea na wewe.
Amna. Kaongea wewe, kaongea huyu.
Lete mzigo.
Huyu mtoto huyu.
Kwanza baba, ngoja baba.
Tumwangalie sana.
Ashika kuzimu anauza 3,000. Sasa jiulize ile simu 3,000.
Wewe jamaa, huyu mwanangu kapita, nilikuwa nimeachia vitu fulani huku nyuma.
Na ndio maana nilisikia sema nimenuna kwa sababu yule ukiongea sana hapendi.
Hujavisikia? Hujavisikia? Mbwi, mbwi, mbwi. Mbwi, mbwi.
Ngoja usizidishe sauti, anaweza kasikia.
Hapo sija kaja hapa. Mshenzi kweli.
No, no, no.
Inabidi nilifikishe kwa mkuu wangu, kwa mimi tena limenishinda, siwezi.
Basi sawa mganga, haina shida.
Mimi limenishinda.
Mimi kama no, naomba mnisaidie jamani, mnisaidie.
Nitalifikisha kwa mkuu wangu, atakusaidia. Kwa mimi tena kwangu limekuwa gumu.
Sawa. Basi sawa mganga, nitashukuru zaidi.
Mke wangu mpendwa,
Abe mume wangu.
lile swala nililokuwa nimelikusudia tayari nimeshamaliza.
We.
Ni wakati wako sasa wa kufurahi.
Mwalimu, hao unaowaona hapa ni wateja wangu. Walikuja nikawafanyia dawa, lakini kwa bahati mbaya walivunja masharti
Hey, usiniambie mimi. Kweli mume wangu.
Tayari nimeshaenda kuzungumza na mwalimu. Nimeongea naye, nimemuelewesha kila kitu kuhusu mpwa wetu na kila kitu kimeshakaa sawa, akakubali.
We. Kakubali?
Ndiyo.
Wow, mume wangu jamani, asante sana, nashukuru sana mume wangu.
na zile dawa zikuweza kufanya kazi. Zaidi ya hapo ziliongeza tatizo. Nimewaleta kwako ili uweze kunisaidia mwalimu wangu, kwa sababu mimi bado mwanafunzi wako. Hata kama nitapata wateja vipi, ila jambo likinishinda lazima nitarudi kwako.
Siri nzito.
Mwenyezi Mungu akupe moyo huo, kwa sababu sasa hivi jamii ya sasa hivi yani wanaume wengi wanaamini kwamba watoto wa kike ni wa kuolewa tu, wa kukaa nyumbani. Lakini nashukuru wewe umelipokea na umelisimamia vizuri sana kwa mwanangu asome. Nashukuru sana mume wangu. Wanawake na sisi tuna haki yetu ya kusoma. Unaona sasa hivi kuna marais wanawake, sijui wabunge, sijui nani, eh? Ile yote kwa sababu ya kusimamia mtoto wa kike pia ana haki yake ya kupewa elimu. Mi nashukuru sana mume wangu.
Sawa kijana wangu, nimekuelewa. Kamata. Ni kweli kijana wangu kama unavyosema, huyu amekosea masharti, tena amefanya makosa makubwa sana. Ulimpatia dawa za kumpelekea mgonjwa anywe na za kuoga aoge, lakini amefanya makosa makubwa sana. Dawa za kunywa kampa mgonjwa aoge na za kuoga kampa mgonjwa anywe. Ametenda makosa makubwa sana, yaani mpaka sasa mizimu yote imekasirika. Na isitoshe huyu binti kuna makosa aliyafanya. Angalieni hapa.
Najma mpenzi wangu, yaani matumizi yako ya pesa yamekuwa rafu sana kupita kifani. Mwenyewe nakuahidi Najma. Ukai bila siku ngapi kunipigia simu, baby nataka hela.
Kwani hela kazi yake nini?
Hata kama matumizi ya pesa, lakini angalia, je, natumia pesa kwa faida gani?
Sasa hizo hela unataka kuzitumia wapi?
Najma, nielewe.
Basi kula baby. Yaani mpaka unaning'ata.
Hamna baby.
Mpenzi wangu. Kwanza niangalie mtoto wangu kwa mzuri. Mtoto mrembo. We haya vichungulie chungulie hela watu wataninyakua. Yeye na wakati kwa sababu yako afu unanifanyia mambo kama hayo.
Baby, vipi?
He? We kaka vipi? Nani bebi wako? He? Umekosea njia au? Watu wengine bwana, mtu ndokege mpenzi wangu.
Ndugu yangu, yani sasa hivi kijijini ukienda mahindi yote yamebadilika rangi, huwezi amini kilimo cha sasa hivi.
Hamna mvua. Jua kali. Kwani umelima?
Nimelima ndugu yangu. Sikuna mtu aliniambia hivi kwamba hivi kuna mbegu imeingia sasa hivi, sijui mbegu gani hiyo ambayo ya miezi mitatu. Baba huyo.
Kakumbuka nini leo?
Mwenzangu makubwa. Naona kuna ugeni shoga yangu.
Shikamoo shangazi.
Marahaba. Karibuni mkae hapa. Naona leo umetujia na ugeni. Karibu.
Asante shangazi. Najua amko wako nishakuwa. Nimeamua nitafute mwenzangu wa maisha. Kwa hiyo kama shangazi na mama mdogo, naomba mtie baraka zenu, yani muulizie kabisa. Itakuwa njema kwa sababu nyinyi ndio baraka za mwisho kabisa.
Hivyo unajielewa kweli? Hivi wewe umemwona huyu mwanamke? Au kwa hicho kitambaa alichokivaa kwa kujistiri na hilo gauni ndio unamuona huyu ni mwanamke? Huyu si mwanamke. Huyu ni mchafu kuanzia juu mpaka chini. Wewe unamuona kavaa nguo? Mimi simuoni kama kavaa nguo.
Mimi sitaki niwavunje adabu. Ili mimi ndio chaguo langu katika maisha yangu. Na mimi nimekuwa shangazi, sio mtoto mdogo na akili zangu timamu.
Umemwona mwenzako huyu? Kilichomkuta huyu ndio kitakacho kukuta wewe. Nimeanza na huyu na kuja kumalizana na wewe. Hii ni trailer. Picha linakuja kwako mwenyewe.
Wewe unajifanya jeuri. Kuanzia leo nakupa adhabu ya kuanguka muda ambao nitautaka mimi.
Nadhani wenyewe mmejionea. Ndio. Lakini msiwe na wasiwasi. Hapa amefika kwenye ile. Nitahakikisha kila kitu kinaenda sawa.
Oh, eh, eh, mm. Oh, siri siri nzito.
Mchawi anaua alafu analia uongo huo uongo huo, mchawi anaua alafu analia uongo huo uongo huo, mchawi anaua alafu analia uongo huo uongo, mchawi anaua alafu analia uongo huo uongo Mchawi anaua alafu analia uongo huo uongo.
Uongo uongo uongo
Mchawi anaua alafu analia uongo huo uongo huo.
uongo uongo uongo.
Binti, dawa zangu nimeshamaliza na natumaini kwa 100% hizi dawa nimesaidiwa zimetoka kwa mizimu. Kila kitu kitakuwa sawa na mambo yako yatanyooka, kila kitu kitaenda sawa. Ila nikupe sharti hili moja tu ambalo unatakiwa uwe nalo, upunguze udada.
Pole sana dada, yani sana pole, kwa sababu dada, taarifa ya kuumwa mimi nilikuwa nayo, sema mihangaiko ilikuwa mingi, na kama unavyoona tupo wawili kule, huyu akikaa mimi inabidi nikatafute ili mradi ture. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana pole, nafu samahani sana.
Usijali kakaangu, mimi najua harakati hizi. Kwa hata usijali wala nini, hata hivyo nashukuru kuja kuniona.
Ila dada yangu mimi nimekuja kukucheki, lakini hapa kikweli, yani mzigo ule niliochukua juzi bado ninao mpaka leo. Yani hapa shilingi 10 sina, nina simu tu. Kwa hiyo utanisamee.
Usijali kakaangu, hali ya sasa hivi inajulikana ilivyokuwa ngumu. Kwa nini? Kwa kila mtu hali ngumu. Kwa hata usijali wala nini.
Ah, basi sawa.
Nini tatizo?
Wewe acha tu. Kama nilivyokuambia kwenye simu, sisi tumetoka kwa mganga.
Ndio.
Umeona, baada ya mdogo wangu kuanguka nikampeleka kwa mganga, kamcheki vizuri, ameonekana ana matatizo makubwa sana. Hata hivyo, mimi nilikosea masharti.
Vipi sister, unaendeleaje?
Poa tu mdogo wangu, naendelea vizuri.
Da, jambo jema.
Kwani ujue mdogo wangu kanilianguka tena?
Umeanguka?
Mm.
Ndio alianguka wakati tunaelekea sokoni.
Usiniambie wewe. Sasa sister, kwa nini kila siku naanguka anguka wewe tu mwanangu, afu wengine hatuanguki?
Na baada ya hapo kuna tatizo lingine kubwa sana zaidi ya hili.
Tatizo gani hilo?
Ndugu yangu. Kumbe mdogo wangu alikuwa na mpenzi wake.
Okay.
Na inasemekana kwamba huyo mpenzi wake familia yake yote ni washirikina.
Sijui mdogo wangu, yaani hata sielewi tatizo nini, mitihani tu ya dunia hiyo.
Au umechukua kitu cha mtu wewe?
Kitu cha nani nawe tena umeanza?
Maana usije ukawa unaniimbia imbia hapa, wewe mwizi, wewe mwizi, kumbe wewe mdangaji ushabeba mwanaume wa mtu huko.
Bwana nani nawe nimemchukua bwana nani?
Wewe haya, bora mimi mwizi kuliko wewe mdangaji.
Inasemekana kwamba wale ndugu zake wamemtupia kitu huyu mdogo wangu ambacho ndo kinamsumbua mpaka leo hii.
Mganga anasemaje?
Mgonjwa kashatibiwa.
Okay.
Kashatibiwa. Hivi ninavyokuambia yupo kule kwake kule.
Aisee, kwanza pole sana ndugu yangu.
Ndio hivyo ndugu yangu, nashukuru tushapoa.
Kwa sasa hivi mgonjwa hajapo kabisa.
Nashukuru Mungu kidogo anaendelea vizuri.
Basi fanya mpango tukamwangalie bwana.
Basi haina shida.
Au sio?
Pamoja.
Nakusubiri basi kidogo.
Poa. Dakika 5.
Siri nzito.
Bwana. Ushakaribia. Wewe ushafika hapa?
Kitambo sana.
Bwana.
Heshima yako brother.
Fresh. Vipi wewe unaendeleaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri tu kakaangu.
Au sio?
Pole sana mgonjwa.
Shapoa.
Kwa hiyo sasa hivi hali yako binafsi unajisikiaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri tu.
Niambie ndugu yangu. Wewe umekuwa adimu sana wewe.
Fresh.
Okay. Upo pale nyumbani kwa bi mkubwa au sehemu gani?
Mimi nipo tu nyumbani, nipo huku nipo, yani nipo tu. Kwa kaa kunguru, yani kuna muda nipo na muda sipo.
Jao huyo. Jao sana huyo. Yaani mpaka umtafute sana ndo unampata huyo.
Sawa sawa. Basi mgonjwa, mimi baada ya kupata taarifa kutoka kwa kaka yako nikasema siwezi kurudi nyumbani bila kukuona. Nashukuru kama nimekuona na unaendelea vizuri, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli.
Nami nashukuru kuja kuniona, asante.
Sawa. Ndio. Japokuwa kabla sijaondoka nitakuwa na maongezi naye japokuwa dakika mbili tatu. Bila shaka tunaweza kutembea kidogo.
Yeah, naweza.
Samahani kwa haya nitakayokuambia. Mambo aliyoniambia kakako yameniumiza sana kwenye moyo wangu. Kanihadithia chanzo kizima cha matatizo ambayo yanakupata. Nilikuwa naomba nikuulize kitu. Hivi yote aliyoambiwa yana ukweli?
Ndiyo, yana ukweli.
Okay. Basi nilikuwa nakuomba nikwambie kitu dadangu. Unajua dunia sasa hivi hata sisi hapa umri tuliofikia tungekuwa tunaendekeza starehe, natumai sasa hivi tulikuwa tushapotea. Starehe dadangu ina mwisho, na starehe ukizidi sana ina madhara. Leo hii naweza kusema kwamba hao watu ambao walikufumbua wewe macho, sio kwa mimi nahisi kwamba wale hawakuharibu, ila walitaka kukuonyesha kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya, na ndio maana akakwambia kwamba yule mwanaume ambaye unataka kukuoa wakakukataza naye. Sasa chukulia pita, je, ungepata magonjwa? Dadangu, roho yangu inaniuma, kuna mengine naogopa hata kufunguka kwa ajili yako. Nasikia ni mtu ambao unashinda klabu, unakunywa pombe, unabadilisha wanaume kama vile nguo. Dadangu, mbona kaka yako hayupo hivyo? Nini tatizo dadangu? Ni pesa? Na kama pesa dadangu, sema. Hiyo nimeumia sana kwenye moyo wangu. Bwana Kinazi.
Naam, naam.
Unavyoumia wewe na mimi pia moyo wangu unaumia sana.
Kweli najua nimekosea na kwanza naitia aibu sana familia yangu. Nawaahidi mbele yenu, yani haitojirudia tena iko kitu, yani akijirudi tena. Yaani mpaka naona aibu kuangalia kaka zangu. Mnisamee tu jamani.
Najma.
Be kaka.
Kwanza naweza kusema ni bahati kubwa sana imetokea mbele yako. Kuwa katika mstari ulionyoka. Achana na starehe ambazo hazina faida kwako. Naomba tulia.
Sawa kakaangu, mimi nimekusikia.
Kaka. Shikamoo kaka.
Marhaba. Mwanangu, nilikuwa sijakutambulisha. Huyu mimi ndo mdogo wangu huyu. Ile sana tokaga anaendaga shule ndio maana haonekani. Amekuja likizo.
Sasa huyu mimi kama namkumbuka kumbuka hivi. Kuna siku nilikutana naye alikuwa na dada yake Kinazi.
Kumbe je mshie kukutana wawili?
Ndio wewe?
Ndio.
Basi mimi ndo mgeni. Kumbe je mnajuana? Asa huko umetoka wapi?
Nimetoka pale dukani.
Nikajua umetoka kwa Juma hapo unanijua mimi kakako. Sipenda kutoka kwa wewe. Ningekulelwa. Wewe nenda nyumbani sasa.
Habari dada?
Safi vipi?
Safi, samahani kidogo.
Bila samahani.
Mambo?
Poa vipi?
Fresh.
Samahani dadangu. Kwa jina naitwa Mohamed. Ni muuza nguo maeneo hapa eh. Si unaitwa nani mwenzangu?
Mimi naitwa Queen Kidoti.
Nashukuru sana kufahamu. Sasa Queen, na nguo size yako kama zote. Yaani nyingi tu size yako na unaweza kapendeza.
Nguo zenyewe ziko wapi sasa?
Habari zenu?
Ah, safi.
Salama salama.
Kwema?
Kwema.
Kwa hiyo nitakupataje? Eh? Wewe?
Vipi tena?
Umemuelewa?
Mimi sijamuelewa.
Mwanangu, oya. Mimi nahisi nina nuksi rafiki yangu. Yaani alikuwa anaingia, sasa sijajua anakaa wapi huyu mtoto huyo.
Shikamoo mjomba.
Wewe Kidoti. Hem, njoo hapa. Ulikuwa unaongea nini na yule mwendawazimu pale?
Mwendawazimu gani?
Yule niliyokukuta naye pale.
Alikuwa anauza nguo, kwa alikuwa ananionyesha nguo.
Tayari ushaanza kujuana na wanaume, si ndio? Wewe una hela gani ya kununua nguo wakati nimekwambia mambo yote chini yetu sisi?
Sasa mjomba, mimi nimekutana naye tu pale akanionyesha nguo, ndo vile ukanikuta naongea naye, maana alikuwa ananionyesha nguo, mimi si natokea sokoni.
Sasa wewe hapo una ugeni tayari ushaanza mambo ya ajabu. Sasa nakwambia vipi? Kabla hujaanza kumpa yule, inatakiwa uanze kunipa mimi kwanza.
Siri nzito.
Niko serious na ninachosema. Na uwe makini sana. Nakupa nafasi ya kujifikiria na nataka majibu haraka. La sivyo hapo unaweza kuondoka na masomo yenyewe nafutilia mbali. Ole wako nisikie kwa shangazi yako yale tuliyoongea pale. Mimi msimamo wangu uko pale pale. Na sitaki nisikie kwa shangazi yako na kwa mtu yeyote yule. Na nikisikia na kuchinjilia mbali.
Ah, niambie bro.
Safi kabisa.
Ah, nimekuona tangia kule na kuita bro, naona uko lesi kinoma.
Si unaona kazi yangu hii, na ukiangalia ndo kwanza mzigo nimechukua na mwingine upo humu. Kwa lazima kidogo nihangaike nao.
Ni kweli. Bro, bila shaka umepata taarifa zangu bwana. Naomba tusameane. Si unajua tena katika harakati za mjini hapa nini.
Ili mradi umelijua kosa lako na umekuja kuniomba msamaha, basi haina haja mimi kukuchukia. Mimi nimekusamehe na maisha mengine yaende.
Unasema kweli brother?
Ya, mimi si binadamu. Mimi binadamu bwana, nina pumzi bwana, lazima nisamehe na Mwenyezi Mungu kashasema kabisa usamehe.
Baridi mwanangu, maana nilikuwa na hofu kishenzi yani. Ila kama ndio hivyo, fresh. Mimi nikipiga mishe zangu hivyo, vidude kama hivyo mimi naokotaga sana. Nitakuwa nakuletea.
Hivi eh? Ah, basi sawa, sema hizi mimi nachukua kabisa kule, sio ambazo watu wamevaa, hakuna. Hizi
Mimi sichukui zilizovaliwa babu. Mwenyewe unanionaje kwanza? Na zama ndichi nakuletea mzigo au sio?
poa bwana, ngoja nikazunguke bwana.
Poa unyama.
Ah, poa.
Sema jiangalie brother.
Ah.
Sasa nakwambia vipi? Kabla hujaanza kumpa yule, inatakiwa uanze kunipa mimi kwanza. Mimi msimamo wangu uko pale pale. Na sitaki nisikie kwa shangazi yako na kwa mtu yeyote yule. Na nikisikia na kuchinjilia mbali.
Vipi mwanangu? Eh? Mbona uko hivyo? Kidoti. Nini shida mwanangu? Unaumwa? Eh? Mbona umekuwa hivyo? Unalia nini sasa? Eh? Unalia nini mwanangu? Tatizo nini? Hebu niambie. Hmm? Hebu niambie shida nini?
Hey. Vipi tena hapa?
Nashangaa namkuta analia, namuuliza shida nini?
Mjomba vipi?
Haniambii.
Ah, atakuwa anaumwa huyu. Una tatizo gani? Ah. Nishaelewa. Huyu itakuwa karudisha kumbukumbu za wazazi wake. Kwa hiyo nahisi hata sio la kuliumizia kichwa. Fariji fariji tu taratibu taratibu. Wazazi hao.
Mwalimu.
Mzazi vipi? Mbona umechanganyikiwa?
Huu ni ujinga huu. Kwa sababu juzi tu tumetoka kuzungumza hapa. Leo hii anafanya mambo ya kishenzi.
Nini tena mzazi? Kimetokea nini?
Yaani mimi ninavyokuambia hivyo, magodoro nimeshanunua. Unaona, viatu nimeshanunua, uniform nimeshanunua. Unaona, na vitu vingine vidogo vidogo tayari nimeshanunua kwa ajili ya maandalizi yake yeye. Alafu leo kwenda kunifanyia mimi hivi.
Umefanywaje mzazi?
Huyo mpwa wangu ambaye anatakiwa tumekaa juzi tu hapa, tulikuwa tunaongea hapa juzi tu. Leo hii naenda kumkuta huko mitaani anakumbatiwa tu, anakumbatiwa tu na wanaume.
Hey, usiniambie.
Chizi yule.
Jamani, vitoto vya 2000 hivi.
Yaani unajua nina hasira. Nina hasira.
Usiwe na hasira mzazi. Kinachotakiwa sasa hivi utulie, ukae naye mtoto chini, umwelekeze jinsi maisha yanavyokwenda. Haya mambo atayakuta tu, asiyakimbilie. Usichukue hasira za karibu.
Mimi hapana. Kwa swala hili mwalimu, siwezi nikakubali kabisa, na pale nyumbani anahama.
Hasira ya sala mzazi. Mzazi, rudi. Rudi kwanza tuongee.
Yaani mimi huyu ananikera huyu. Huyu kwa tafsiri ya sasa hivi ndo tunaita wale wa malaya. Yaani wewe mtu unamkuta kule anashikwa shikwa, mara kashikwa hapa, mara kashikwa hapa, alafu mtoto wa kike. Na anajua kabisa yeye hapa ni nani. Kaja hata muda hana. Mara wanamfunua funua hivyo, wanamshikashika humu karibia na kiuno humu. Mke wangu, mimi sitokaa na mjinga kama huyu kwa sababu mambo mengi sana nayafanya kwa ajili yake, afu yeye ananiletea mimi habari za kijinga.
Sikiliza, hivi wewe mtoto una matatizo gani? Hivi wewe yaani huwezi kutumia akili zako kabisa? Mjomba wako kajitolea kutoa gharama zake zote akusomeshe wewe. Alafu wewe bado hata hutaki kujishikilia. Unapobebwa bebeka basi na wewe. Hey! Wewe mtoto aina gani wewe? Mimi nimeshachoka.
Shangazi, mimi sijafanya chochote shangazi.
Hivi mtu anatoa gharama zake ya kukusomesha alafu wewe bado unakuwa na nini? Unataka ufanyiwe nini? Sasa sikiza nikwambie, mimi hapa nyumbani kwangu siwezi kukaa na mjinga kama wewe, sawa? Tena usiye shukrani, usiyekuwa na shukrani wala fadhila. Sasa subiri nikuonyeshe.
Baba. Hey!
Na nimesema ondoka. Haya, shika mkono wako nenda. Nenda, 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 toka, toka. Inuka nenda, inuka nenda. Haya, toka. Wewe siwezi kuishi na mjinga kama wewe. Toka nimekwambia mpumbavu.
Mjinga wewe asirudi kabisa hapa.
Toka, toka, toka. Wewe mpumbavu nini wewe? Wewe mtu gani usiokuwa na fadhila wewe, ufadhiliki? Nenda bwana, kwenda huko.
Shangazi, niamua kunifukuza.
Nimeshasema ondoka. Ondoka, unataka kuniharibia mimi ndoa yangu. Unastiriwa hutaki kustirika. Mwana aluta unampalamia ukuta wewe. Nyoo.
Mbavu. Iko ndio ulichokuwa nakitaka hiko.
Yaani mtoto gani usiofadhilika? Mtoto gani usiostirika?
Hana akili yule.
Mimi nimechoka bwana mume wangu.
Twende mke wangu, limeisha hilo.